More detail and more information on Kashinde Online.
By the way, hebu tuambie upande wa pili, Ibra umekuwa usikiki sana kwenye skendo, na by the way kulikuwa na skendo fulani kuhusiana na video vixen yule Nana, of course. Kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza? Kulikuwa na kitu au ilikuwa hamna?
Nana ni mwanangu na anachojua ni ana mahusiano yake, ana mumewe kabisa, alafu ana mtoto. Sasa mtu akija akanambia Nana na mahusiano naye, huwa najisikia vibaya kwa sababu naweza nikaharibu mahusiano ya watu, watu wanaweza wakanifikiria vibaya, labda mtu wake anaweza akanifikiria vibaya. So hiyo imenifanya mpaka nikapunguza ukaribu na yule dada kwa sababu itanitengenezea kitu kibaya. Unajua kuwatenganisha watu ambao wameshatengeneza familia haipendezi.
Kwa hiyo katika video mkiwa kwenye gari siti ya nyuma nini, mko na furaha kama zote, watu tukajua shemegi kabisa huyu.
Hapana, na ndio maana hata umeona tumekaa sehemu tofauti, yani kuna gap kabisa. So ingekuwa ni mtu wangu basi hata ningemkumbatia, hata ningemkiss, kwani ni dhambi?
Kwa hiyo unataka kuniambia ndugu yangu, na superstar wote huo kabisa hamna peace, yani uko single au?
Hamna peace, mimi niko single brother. Najua sio watoto wadogo bwana, bado hatujafikia huko, tunajikongoja kongoja.
Na ni kwamba management haikutaki sana kujihusisha na mambo yao, au ndo umeamua hivyo? Maana tunaona wasanii yani skendo zimekuwa mbali sana, ni dini ilivyolelewa.
Of course, Mi ni mwanaume na ni mwanaume kabisa, rijali iliyotimia. So, panapo majaliwa kama itakuwa sawa, nitaona, kwa sababu siwezi kuwa na mahusiano nikapita nitaficha nini sasa. Nitaona kama nitakuwa na mtu wangu karibuni, ila sijahitaji sana mapenzi kuweka mbele kuliko kazi yangu. Mimi naamini muziki ndio umenifanya nifike hapa, na muziki ndio utafanya nitakuwa zaidi, na ndio maana sihitaji skendo, kwa sababu sijajua skendo watu watazipokeaje. Mimi naamini muziki wangu ndio watu wataupokea kwa ukubwa, na ninachokifanya ndio kitanifikisha sehemu ambayo naitaka, sio skendo. Skendo nini maana skendo?
Na kuna muda ambao itafikia tusikie Ibra ameondoka Konde Gang.
Sio kwa urahisi sana, lakini kikubwa, unajua siku zote tunapoishi binadamu, hamna binadamu aliyekamilika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru, atuepushe na migogoro migogoro, kwa sababu binadamu kutofautiana sio vizuri, kuishi kwa kuwekeana vinyongo sio vizuri. Sote ni Watanzania, sote tunahitaji mziki wetu ukue zaidi, japokuwa kaka zetu wamekuwa zaidi na sisi tunahitaji tufike huko, lakini sisi ni binadamu, iko hivyo kwa kila mtu kwamba hakuna aliyekamilika. Niombe tu Mwenyezi Mungu atupe moyo wa subira. Kama nikiwakosea niambie bwana mtoto hapo umekosea, na kama wao wakikosea nikiwaambia bwana wakubwa zangu hapa kidogo mmeteleza. Hivyo ndio maisha yanakuwaga hivyo, yaani hakuna aliyekamilika. Yeah.
More detail and more information on Kashinde Online.